Ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania, wakati tukiendelea kushuhudia michezo ya ligi kuu ya NBC Tanzania na michezo iliyobakia ikiwa imesalia michezo 11 kutamatika kwa ligi kuu ya NBC Tanzania msimu huu wa 2021 2022 na Young African wakiwa ndio vinara wa ligi kuu. Ni kwamba tetesi za usajili kuelekea msimu ujao, msimu wa 2022 2023 tayari zishaanza. Ukiangalia timu ya Yanga lakini pia na timu nyinginezo za Tanzania zitakuwa ni timu nne ambazo msimu ujao zitaenda kushiriki kimataifa, mbili zikishiriki shirikisho na mbili zikishiriki kombe la klabu bingwa Afrika. Kuelekea msimu ujao, timu mbalimbali zinaendelea kujiimarisha kumalizia msimu huu, huku nyingine hesabu zake zikiangalia kwa msimu ujao. Tukiangalia kwa upande wa Yanga, wana uwezekano mkubwa kabisa, naweza nikasema kwa asilimia 95 kutoa ubingwa wa ligi kuu ya NBC Tanzania. So wanayo nafasi kubwa na hata nafasi waliopo naweza nikasema wanaweza kwenda klabu bingwa kwa msimu ujao. Ni sehemu ambayo kwao itakuwa ni kubwa sana. Ukiangalia msimu huu wameondoshwa mapema kabisa katika hatua za mwanzo na timu kutoka Nigeria, Rivers United. Kwa msimu ujao Yanga Sports Club wanataka wafanye vyema kabisa kimataifa, kwa hiyo wanazipiga hesabu za kuwa na kikosi imara kabisa. Na unaambia kwamba kuna mchezaji ambaye anatumikia timu ya ASEC Mimosas anaitwa Steven Aziz Ki, ambaye kama tulimshuhudia katika mchezo wa kombe la shirikisho hatua ya makundi Simba dhidi ya ASEC, ASEC wakiwa nyumbani, japo wao ni timu kutoka Ivory Coast, lakini mchezo huo wa nyumbani walichezea Abidjan, Benin, ambapo walichakaza Simba Sports Club kutoka Tanzania magoli 3-0, na miongoni mwa wafungaji ni Steven Aziz Ki. Sasa Yanga wanaenda kumsajili mchezaji huyu na taarifa zikaenea kwenye mitandao kwamba Yanga washaanza mazungumzo na mchezaji huyu, japo mchezaji huyu na Simba nao walimuhitaji kumsajili. Yanga wanataka kumsajili Steven Aziz Ki ni kuongeza nguvu katika kikosi chao kuelekea msimu ujao kimataifa. Yaani msimu ujao wamedhamiria kufanya vizuri kimataifa. Kwa hiyo wakati wanamalizia msimu bado wanaendelea kufanya utaratibu wa kuwatafuta wachezaji watakaowasaidia baadhi katika msimu ujao. Kwa nini wanaanza sasa hivi maandalizi? Mchezaji huenda wakafanikisha usajili wa mwanzo kabla ya timu nyingine kuanza kumwania. Ndio maana Yanga wamekuwa na haraka juu ya kutaka kukamilisha dili la Steven Aziz Ki kwa kipindi hiki. Lakini Steven Aziz Ki taarifa zimemfikia kwamba tayari Yanga washataka kuanza mazungumzo na meneja wake kwa ajili ya usajili, naye Steven Aziz Ki akafungukia kile kinachoendelea kwenye mitandao na alikuwa haifahamu Yanga, ila baada ya Yanga kuanza kumuhitaji ndipo akaifahamu na akatoa tamko au kazungumzia swala la yeye kujiunga na timu kutoka Tanzania inayoitwa Yanga, Young Africa. Ki Steven Aziz kuhusu tetesi za kusajiliwa Yanga. Yanga ni klabu nzuri na kubwa, kabla nilikuwa sijui, lakini waliponifuata nikaijua. So yeye anasema mwanzoni alikuwa haijui, lakini walivyomfuata ndipo akaanza kuijua Yanga kwamba ni klabu nzuri na kubwa. Nimeifuatilia na kuona, naona wanaongoza ligi, nafikiri wanaweza kucheza mashindano ya CAF msimu ujao, amesema Steven Ki Azizi na kuongeza, kitu ninachotaka ni kuendelea kucheza kwa ubora wa mashindano makubwa kama haya ya Afrika. Umri wangu bado unanipa nafasi ya kuwa na ndoto za mbele zaidi. Kama watacheza mashindano haya itakuwa ni hatua nzuri muhimu kwangu, via Mwana Sport. So Steven Ki Azizi amesema ameifuatilia Yanga kwa sasa, anaona wanaongoza ligi, msimu ujao anaona ni kama watashindana mashindano ya kimataifa, na yeye ni kuendelea katika ubora wa kucheza mashindano ya kimataifa kama hayo, yani akimaanisha klabu bingwa. Umri wake unamruhusu kuendelea kupambana na ndoto zake ili aweze kufika mbele na mbali zaidi. Lakini anasema kama Yanga wataweza kucheza kimataifa na ofa ambazo watakuja nazo mezani zitaweza kumshawishi au watakubaliana kwa kila kitu, basi kwa sababu msimu ujao watacheza kimataifa, yeye yuko tayari. So sababu kubwa ya Steven Ki Aziz kujiunga na Yanga, yeye mwenyewe akitamka, ni Yanga wacheze kimataifa, jambo la kwanza, ili aendelee kucheza kwa ubora zaidi kimataifa. Lakini pia jambo lingine kubwa ni ofa ambayo wataleta iwe ni ile yenye kumshawishi zaidi. So ni jambo kubwa ambalo amelizungumzia Steven Ki Aziz juu ya usajili wake Ndani ya Yanga. Steven Ki Aziz nadhani tumeshuhudia katika michezo ambayo alicheza, hususan ambazo michezo Simba Sports Club walicheza na Asec Mimosas, hasa huu mchezo wa mwisho ambapo Simba walipata kichapo cha magoli 3. Nadhani tulishuhudia uwezo wake na goli ambalo alifunga. Nadhani ndio kitu ambacho kimewashawishi Yanga kuona ni vizuri wakamjumuisha katika kikosi chao msimu ujao kuelekea kimataifa, na ukiangalia wanao asilimia kubwa ya msimu ujao kucheza kimataifa, yani klabu bingwa Afrika. Utakuwa na maoni yapi kuhusiana na Steven Ki Aziz iki alichokisema, lakini pia na usajili wa Steven Ki Aziz, unaupa big yes au big no? Ni sehemu yako tu ya kujidai kwenye upande wa comment, comment section. Tukutane wakati ujao panapo majaliwa.